Mtazamaji wa NRH Digital, katika siku ya kilele cha figo duniani ambayo huadhimishwa kila tarehe 14 mwezi Machi, tunaendelea na stori za afya hapa katika hospitali Rufaa ya Nkinga. Ni pembeni kidogo tu hapa ambapo kuna zoezi la upimaji wa magonjwa yasiyoambukizwa ikiwemo magonjwa ya figo, presha, kisukari, uzito na huduma zingine ikiwemo utoaji damu au uchangiaji damu kwa wananchi ambao wanahudumiwa katika hospitali ya Rufaa ya Nkinga. Na hapa mbele yangu ninaye mwananchi huyu ametoka maeneo ya mbali kabisa, wilayani Nzega, na atakwenda kuzungumza kwa maana kutaja majina yake, lakini pia kutuambia ni kwa namna gani yeye ameguswa na kuchangia damu, huduma ambayo ni ya kujitolea. Labda mheshimiwa, majina yako?
Mimi naitwa Joseph Nyali Paulo, natokea kijiji cha Mizibaziba, Nzega vijijini. Mimi ni mfanyabiashara, nazunguka kwenye minada. Tumefika hapa asubuhi tukaona tangazo la upimaji wa magonjwa yasiyoambukizwa.
Sawa.
Tukaona na sisi ngoja tufike pale tuone afya zetu, kwa sababu wamesema ni bure. Nikaona mimi niende tukapime. Nilipofika pale kweli tumehudumia vizuri. Chumba cha mwisho nimefika pale nikaona kuna mtu anachangia damu, nikauliza wanachangia damu ni bure? Bure. Na mimi nikaguswa, nikaona yani hata kutoa damu tu chupa moja, ngoja na mimi nichangie jamani, kwa sababu hao watu wameshinda hapa, wana bure, wanatuhudumia bure, huduma nzuri. Na mimi nikajitolea kwa kweli, nimeguswa kwa kweli.
Sawa, hebu tuambie, kuna watu ambao wamekuwa na dhana potofu kwa maana ya swala zima la kuchangia damu, kwa maana kwamba mtu akitoa damu sijui inakuwaje, na wewe umeguswa kwa namna gani na unaweza kumwambia mtu wa namna hiyo neno gani?
Yaani kuchangia damu ni swala la kujitolea, kwa sababu kuna watu wengine, kuna wajawazito, kuna waliopata ajali, wanahangaika kwa kweli kupata damu. Hasa likikugusa kama hilo linaweza ukajitolea tu kwa kweli.
Sawa, labda pengine ni mara yako ya ngapi kuchangia damu?
Hii itakuwa mara ya pili, maana mwaka jana nilifika pale Busondo nako nilitoa kama chupa moja.
Sawa. Sawa.
Na leo itakuwa mara ya pili.
Shukrani sana.
Asante bwana.
Mtazamaji wa NRH Digital, kama ulivyomsikia huyo ni mwananchi na amezungumzia swala zima umuhimu wa kutoa damu au kuchangia damu kwa wananchi ambao wamekuwa wakipata changamoto, hasa mama wajawazito na wale ambao wanapata ajali ambao wanakuwa hawana ndugu. Na kama ulivyomsikia amezungumza na kutoa wito kwa wananchi kwamba tuchangie damu kwa ajili ya afya za wenzetu. Ulikuwa nami Eliud Sabuhoro wa NRH Digital.